Zanguni hakuna kazi ngumu kama ya ulinzi. Na kama wewe unaiona ni kazi ya rahisi, kakae getini kwako leo. Kama wewe unaona kazi ya ulinzi ni rahisi, wewe kaa tu getini pale. Au familia yote iingie ndani, alafu ubaki wapi? Pale nje pale. Unapita pita kwenye madirisha pale na nini na nini, uone jinsi ilivyo ngumu. Lakini inakuwa ngumu zaidi pale ambapo mvua inanyesha. Alafu unakuta hata kibanda kinavuja. Kwa hiyo inakuwa ngumu zaidi pia kukiwa na matukio ya uhalifu, alafu wewe ndio in charge. Anakuja mtu pale anasema mimi nimeporwa simu yangu, mimi nimechomwa kisu, mimi nimebomolewa nyumba yangu, watu wameingia wameiba. Kwa kweli inakuumiza kwa mtu ambaye amejitoa kufanya kazi kubwa ya ulinzi. Hasa wanapopata wadau wanaunga mkono, kwa kweli si tu kwamba wanapata vifaa vya kufanyia kazi, na wao morali ya utumishi kama jeshi letu la polisi na askari wetu inaongezeka. Wewe piga mahesabu, ukipewa tu kazi ya kuwa traffic usimame tu pale barabarani, mvua ya kwako, jua la kwako, vumbi ya kwako, alafu wakati mwingine unamsimamisha mtu anakujibu majibu ya ajabu. Ni wanafanya kazi kubwa na ngumu sana. Kwa hiyo naamini itakuwa ni moja ya kichocheo kikubwa cha kuwapa hamasa ya kufanya kazi kwa bidii zaidi. Hatusemi kwamba wote askari ni malaika, wapo wenye changamoto zao, lakini hatuwezi kuwatuhumu askari wote kwa changamoto ya mtu mmoja au watu wangapi au watu wawili. Kwa hiyo niombe wadau wa mkoa wetu wa Arusha na walioko nje ya mkoa wa Arusha. Kaka yangu biashara zake ziko hapa, lakini ana biashara zingine za utalii. Kwa hiyo amejiwekeza katika maeneo mbalimbali. Hata kule Mwanza kwetu yupo na ni jirani yangu pia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba rasi mimi natumia marafiki zangu kujenga mkoa. Marafiki hawali ila wanaleta. Kwa hiyo uone faraja anayoipata ukiwa na watu wema ambao kila siku wanaendelea kukukumbuka, kukutia nguvu katika utumishi wako. Nyinyi mnaniheshimisha hapa, hata nikipigiwa saluti kweli nina halali ya kufanya nini? Nakuwa na halali. Si unafanya mambo. Sasa wewe unataka saluti tu, matatizo yao hutaki kuyatatua. Hujui mimi ni nani? Fanya mambo tuyaone. Arusha oye! Dr. Samia oye! Na wananchi mtakuwa mashahidi wa mkoa wetu wa Arusha. Idadi ya taa zinaendelea kufungwa, na majuzi wizara yetu ya mambo ya ndani imepitisha bajeti ya kutufungia kamera na kulifanya mkoa wa Arusha kuwa one of the smart city. Kwa hiyo kamera tunazozifunga hizi zinazoendelea zitakuja kufungwa na kamera kubwa zaidi. Kwa hiyo kuanzia mtu anatoka Kia, anaenda Ngorongoro, anaenda Karatu, anaenda kokote kule kwenye mkoa huu, RPC atakuwa anaangalia tu kwenye kioo chake. Na sisemi kwamba msubiri mpaka kipindi hicho, hata sasa hivi anawachungulia na waona. Na nimemwambia ikiwezekana ndani ya hizi siku chache atatoa ripoti ya watu waliokamatwa kwa kufanya uhalifu kutokana na kamera zilizoko ndani ya jiji letu la Arusha, ili watu waone how serious the government, kwa sababu wakati mwingine tukisema mtu ahisi tu kwamba ni maneno maneno, tunakuona. Na tutajitahidi tu kwamba zile kamera zisinase sauti za maongezi yako, sababu kama unataka kwenda kwenye hoteli na una kikao chako binafsi, sio vyema tukasikiliza mpaka yale. Inawezekana ukatia hasira watu wakakufuatilia, kumbe unaenda na watu ambao husaidii kwenda nao. Lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa mkoa salama. Baada ya kusema hayo maneno mengi, niendelee tena kuwashukuru wadau na kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Arusha. Kwa kweli mnatupa faraja, na niwashukuru watendaji waaminifu wanaoendelea kufanya kazi yao kwa bidii. Haya mambo yote yasingetokea kama hata Daktari Samia asingenipa nafasi hii. Kwa hiyo naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi ya kuwa mtumishi wake kwenye mkoa, kwa sababu haya mambo angenipa mimi hapa nisingepeleka tu nyumbani. Wewe fikiria pikipiki hizi ukiziingiza kwenye kamradi na hivyo wengine kazi zetu hizi kustaafu ni rahisi. Lakini mimi siku zote nasema kwamba uongozi mzuri ni kuwatumia rafiki zako kufanya kazi yako kuwa rahisi, na wala sio rafiki zako kukutumia wewe kufanya mambo yao kuwa rahisi. Sisi kama nimeeleweka hapo. Unaweza kuwa na marafiki wanakutumia wewe kwa sababu ya uongozi wako kufanya mambo yao yawe rahisi. Lakini mimi nishaweka kiapo moyoni mwangu kwamba nitatumia marafiki zangu kuifanya kazi niliyopewa kuwa kazi ambayo inaenda kugusa maisha ya mwananchi mmoja mmoja. Leo kuna mtu anaweza asielewe MCL wamefanya nini. Hii pikipiki Akikaa askari hapo akafanya doria mtaani kwako, wewe utapita na pochi yako, utapita na mali zako, utakuwa uko salama kwa sababu ya uonekanaji wa polisi wakiwa kwenye majukumu yao ya ulinzi. Kama polisi hana hicho kifaa, hawezi kukufikia kirahisi. Kwa ndugu zetu hao wanatusaidia kuwafikia wananchi wengi kwa wakati, na sisi kule jeshini tunajua kabisa visibility ndio mpango mzima. Kwa sababu kama hamuonekani, hata adui naye anajisikia yuko salama. Kwa hiyo naomba wananchi wa Arusha muelewe kwamba wadau wanaotuunga mkono hawamungi mkono tu mkuu wa mkoa wala rasi kakaangu hapa Msa, wanatuunga mkono sisi wananchi tulioko huko chini. Kwa hiyo kama wewe uko kwenye mitaa huko unaona kuna ujambazi, kuna uhalifu unaendelea, fahamu ya kwamba serikali yako ya Daktari Samia Suluhu Hassan na wadau wa maendeleo wanataka uendelee kuwa salama.
JSL safi! Jeshi letu la polisi je? Safi. Tupo tayari? Tupo tayari. Tunawashukuru sana. Nimeambiwa tupo tayari kwa ulinzi. Jeshi la polisi tupo tayari? Tupo tayari.